Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu hii ni issue ambayo ikiwa inawahusu wa macelebrity wakubwa na familia zao kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hii bwana imeweza kuliteka naweza nikasema soko kiujumla, kuanzia pale 2557 mpaka hapa 255, nikimaanisha kipande cha South Africa kwa Madiba mpaka hapa Tanzania Bongo, ambako of course kuna moja kati ya celebrity ambaye ameweza kuzua gumzo kweli kweli kutokea kipande cha South, lakini pia mpaka hapa 255. Na hii ni issue ambayo ikiwa inamuhusu Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na Zari the Boss Lady na hawa watoto wao ambao waliweza kuwapata kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao of course wamekuwa wakiwa na rumors ambazo wamekuwa nazo, naweza nikasema za chini chini hivi, kutokana na kwamba mahusiano ya babao ambayo yuko nayo right now ni kama vile hayawavutii kwa asilimia moja au nyingine, kutokana na kwamba amekuwa akiwanyima ile naweza nikasema muda wa kuweza kujikuta wana chill na baba yao kwa kipindi cha muda mrefu na kujikuta wanaendelea kukaa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu malezi makubwa ni kama vile wamekuwa wakipata kutoka kwa mama yao kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akikaa nao kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu watoto bado ni wadogo, na kisheria pia ilikuwepo inasema kwamba miaka kama mtoto hajaweza kufikisha miaka kama 10 hivi, basi ni lazima awe stay na mama yake ili apate makuzi ambayo ni makubwa zaidi na ya uelevu zaidi kuliko kuweza kukaa na babake, kwa sababu anaamini baba bwana ana vitu vingi vya kufanya, so huenda aspay attention kubwa sana kwa mtoto wake, na mtoto akajikuta anakuwa na anashindwa kuweza kupata yale malezi ambayo yanakuwa ni bora sana. So kuna issue ambayo imekuwa ni gumzo kweli kweli, ambayo hii bwana imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kutokana na vitu ambavyo hao watoto wa Diamond Platnumz ambao wameweza kuwapata na Zari the Boss Lady, nikiwazungumzia Tiffah na Nillan, wameweza kukifanya, kwa sababu kuna video ambayo ameweza kuiposti Zari the Boss Lady katika upande wa Snapchat kule, ambako of course walikuwa wanaonekana ni family, walikuwa wameenda kumsupport Nillan ambaye huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz katika shughuli katika shule yao ambao walikuwa wanasoma. Wakati pale kulikuwa kuna shughuli na vitu kama hivyo, kwa alikuwepo Zari the Boss Lady, alikuwepo Tiffah, alikuwepo Nillan mwenyewe, alikuwepo na blaza zake wawili, kwa sababu Zari the Boss Lady kabla ya kuanza kudate na Diamond Platnumz au kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz alikuwepo na mtu ambaye yuko naye kwa kipindi hicho cha way back, ambacho of course aliweza kufanikiwa kuweza kupata naye watoto na vitu kama hivyo, lakini mwisho siku kwa sababu aliweza kupass the way, nikimaanisha aliweza kufariki, basi wale watoto wakaendelelewa na Zari the Boss Lady. So kitu ambacho kimeweza kufanyika, walienda kumsupport Nillan, lakini wakati wanarudi bwana, wakiwa kwenye gari wana have fun vibe kama hivyo bwana, kuna maneno ambayo hawa watoto walianza kuzungumza ambayo haya bwana ndio ambayo ameweza kudedicate hichi kitu ambacho kimeweza kuzua mgogoro mkubwa sana na kuweza kumfanya pia hata mpenzi wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zuchu, kuweza kufeel vibaya kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuhisi pia sometimes huenda labda ni njia ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiitumia kutaka kufikisha ujumbe labda kwa Diamond Platnumz so many times. Kumbuka kwamba right now tumeweza kuona kwamba kuna ugomvi mkubwa ambao umeweza kutokea kati ya mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye yuko naye right now, ambaye huyu si mwingine bali ni Shakib, na yeye kutokana na uwepo wa Diamond Platnumz kuweza kuja nyumbani kwake hivi karibuni kwenda kwenye kusupport ile birthday ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah, na baada ya kufika pale tuliweza kuona hata reaction pia za mtoto wake Tiffah, lakini pia na Nillan zilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu ni kipindi kirefu hajaweza kuonana na babake na vitu kama hizo, kutokana na babake yuko na harakati kubwa sana katika engo ya music, ratiba zilivyo na vitu kama hizo. So hii ikaweza kumkwaza sana Shakibu na kuweza kujikuta ameweza kumwashia moto mkali sana Zari the Boss Lady, akiweza kudai kwamba kwa nini ex wake ameweza kufika nyumbani na vitu kama hizo. So hiyo ikawa ni moja kati ya chachu ambayo ilimfanya Zari the Boss Lady kuweza kugombana na mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Shakibu, na ndipo ambapo hapo sasa mgogoro ulipoanzia, na ndipo ambapo sasa hapo naweza nikasema chimbuko la hichi kitu kikaweza kuanzia hapo, kwa sababu imeweza kuonekana kama vile watoto wamekuwa wakipewa penzi kubwa sana na mama yao kuzidi baba yao, kitu ambacho kimekuwa kikiwakata kwa asilimia kubwa sana kuhisi kwamba wanahitaji kuweza kupata ile love ambayo ni kubwa kutoka kwa baba yao pia. Kwa ili misi ya kuweza kupata love ya pamoja, basi inabidi wahakikishe kwamba Zari the Boss Lady anarudiana na Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz tayari yuko na mpenzi mwingine ambaye anaitwa Zuchu, ambaye of course naye amekuwa akipigania penzi lake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu limekuwa likipigwa pia vita na watu wengi hawataki kuweza kuona kwamba wao wako karibu na kimahusiano na vitu kama hizo, lakini kwa energy ambayo amekuwa akiitumia kuhakikisha kwamba mahusiano yake yanazidi kuwa strong na vitu kama hizo. So kwa ujumbe ambao hao watoto wameweza kutuma kwa Zuchu, huu ndio ambao umeweza kumkata moto, naweza nikasema, na kuweza kujikuta kwamba ameweza kufeel.
Bad kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sio kitu rahisi kuweza kuona hata watoto ni kama vile wameanza kukukataa hivyo, wanakuwa isolate, kitu ambacho way back walipokuwa wanakuja hapa 255, basi alikuwa na show love ambayo ni ya hali ya juu sana, na haya mabadiliko yamekuwa kimshtua sana na kuweza kuona kuna kitu ambacho kipo behind the scene. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii inazidi kuwa gumzo kweli kweli na inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kimezidi kufanya vitu bwana vizidi kuonekana kama havipo sawa kwa upande wa Zuchu, kwa sababu amekuwa akisanukia pia baadhi ya maneno ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyaongea, especially kuweza kumdedicate baby daddy wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wa Zuchu. Kwa maneno ambayo amekuwa akiongelea Zuchu, Zari the Boss Lady kwa kuweza kudai kwamba anamkubali sana baby daddy wake, nikimaanisha Diamond Platnumz, na vitu ambavyo vinazidi kumfanya azidi kuvutiwa sana kwa Diamond Platnumz ni ile attention na kuendelea ku take care watoto wake kwa asilimia kubwa sana. Lakini ukiachana na hivyo, pia amekuwa ni mtu ambaye ana play part ile 100% ya kuwa baba, lakini pia kwenye engo ya music amezidi ku excel kwa asilimia kubwa sana, lakini pia amezidi kuwa ni moja kati ya watu ambao ni famous wakubwa, kitu ambacho kwa Zari the Boss Lady kinazidi kumvutia kuweza kuona kwamba akipata chance ya kuweza kurudiana na Diamond Platnumz, basi huenda yeye akaenda biga zaidi na kuwa ni moja kati ya watu ambao ni mafamous wakubwa zaidi ya hapa ambapo yupo, kwa sababu kuwa famous kwa upande wake kunazidi kumpa opportunity ya kuwa ni brand ambassador na vitu tofauti. Pia amezidi kuokota maokoto mengi sana kutoka kwenye hizi kazi ambazo anakuwa anazipata. So hii bwana inazidi ku rise up attention kubwa sana kutokana na kwamba Zuchu anakuwa na tafsiri kama vile akiconnect dot za mama yao au watoto alizokuwa anazungumza, na hivyo watoto wanavyokuwa wanasema, anaona kama vile ni Zari the Boss Lady ndiye ambaye anakuwa anawasilisha huu ujumbe kupitia kwa hawa watoto kwamba anamhitaji Diamond Platnumz waweze kurudiana naye kwa sababu tayari ni baba watoto wake, ameweza kufanikiwa kuweza kuwapatia hawa watoto wawili, kitu ambacho kwa Zuchu kinakuwa kinampa alert fulani vya woga kuhisi kwamba huenda pia Diamond Platnumz akaja kuweza kubadilisha maamuzi, mwisho wa siku akajikuta kwamba ile nafasi aliyokuwa anaiwish akaweza kukosa, na ile dream kubwa aliyokuwa nayo kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, kuweza kuolewa na Diamond Platnumz ikaweza kupotea na kuweza kuishia hapo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.